Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa Mkoa wa Manyara Alexander Mnyeti amepokea maandamano ya wachimbaji madini ya mkoa huo ya kumpongeza Rais John Magufuli kwa kuwajali na kuwataka wasitoe taarifa potofu. Akizungumza Februari 16 mwaka 2019 katika mji mdogo wa Mererani wilayani Simanjiro wakati wa kupokea maandamano hayo, Mnyeti amesema baadhi ya wachimbaji wanatoa taarifa potofu za wizi wa madini.
Tafuta mchanga, hakuna chochote, uongo mtupu. Mererani, punguzeni uongo. Nyinyi ni waongo sana. Mataarifa ya uongo, uongo, uongo. Nyinyi ni waongo, sijapata kuona. Mnatufanya sasa hata taarifa mnazotuletea hatuzifanyii kazi kwa sababu mmezidi uongo. Mwingine juzi ameandika kwenye gazeti, anasema nimemtafuta RC Mnyeti kumpa taarifa hizi za wizi wa madini, hajashughulikia. Mimi hata ofisini kwangu sijawahi kumwona, hata simu yake sina, hata jina lake nimejaribu kulitafuta kama liko Mererani, yawezekana kabadilisha jina. Mtu kama huyo ukimuita ukamwambia hebu nipe hizo taarifa za uongo, taarifa hizi zinakwendaje? Mwisho wa siku atakukoroga koroga na kukoroga koroga, alafu mwisho wa siku anakuambia nitafutie kazi ili mimi nifanye kwa niaba yako kwenye hiyo kampuni. Yaani mtu analeta taarifa alafu mwisho wa siku ukimbana hizi taarifa zikoje, anakuambia sasa unajua wewe nenda kaongee na hao wakurugenzi waniajiri, mimi nitakuwa nakupa taarifa kwa niaba yako, wewe nipeleke, mimi nitafanya kwa niaba yako. Uongo mtupu.
Mwenyekiti wa chama cha wachimbaji madini mkoa wa Manyara Marema Justin Nyari amesema wamefanya maandamano hayo ili kumpongeza Rais John Magufuli kwa kuondolea kero wachimbaji madini wa eneo hilo na Tanzania kwa ujumla.
Aliona ni vema kukaa na sisi wachimbaji wadogo wadogo na kusikiliza kilio chetu na kupeleka mswada bungeni kwa hati ya dharura na kupitishwa mapendekezo hayo kwenda kuwa sheria. Baadhi ya kero hizo zilikuwa ni pamoja na kupunguza utitiri wa kodi, kusafirisha baadhi ya madini ghafi nje na kujenga masoko ya madini katika kila mkoa, ambao mheshimiwa, tuna habari kwamba leo inawezekana ikafunguliwa eneo hilo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa chama chetu Marema kina matawi matano katika mkoa mzima. Matawi hayo ni tawi la Mirerani, tawi la Nadonju, tawi la Magara, tawi la Msitu wa Tembo na tawi la Losinyai. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunatarajia kufungua matawi mengine mapema, matawi ya Kitwai ambao kuna Chikwarubi, Kiteto dhahabu na Vito, Basutu dhahabu, Mbulu dhahabu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi wachimbaji wa mkoa wa Manyara tunakuhakikishia kuwa tuko tayari kushauriana na kushirikiana katika maagizo mbalimbali ya serikali ikiwepo kulipa kodi na
Mbunge wa jimbo la Simanjiro James Ole Millya amesema Rais Magufuli amewajali wachimbaji wadogo, hivyo hakufanya makosa kumuunga mkono na kujiondoa Chadema, kwani vikwazo vingi kwenye kodi ameviondoa.
Naye tarehe 22 mwezi wa kwanza, baada ya siku 17, Mheshimiwa Rais akaleta sheria 5 bungeni kwa sababu ya kutaka kumaanisha yale ambayo ameongea na wananchi wa Tanzania walioko kwenye sekta ya madini. Zile sheria zikaja na kamati zikakaa, na kumbuka wajumbe walikuja. Bahati mbaya au nzuri, siku hiyo kwa kweli mimi nilikuwa naumwa sana, lakini nilikesha mpaka saa 6 usiku kuhakikisha kwamba ile dhamira njema ya Mheshimiwa Rais wetu inaenda kutekelezeka, na sisi kama wabunge ambao tunatokana na Chama cha Mapinduzi tumehakikisha wananchi hawa ninyi mnatetewa, na ndio maana leo tuko hapa. Naombeni tumpigie Mheshimiwa Rais mikono mingi sana. Naombeni sana.